Ni Mungu hakuna mpinzani.
Nena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, watasikiliza roho ziwadanganyazo na mafundisho ya mashetani. Yako mafundisho ya mashetani mengi. Leo nataka nikwambie, Baba wa mbinguni aliagiza, kama usipotubu hautamwona Mungu milele. Alishatamka, hata kama alikwambia wanangoja sala, utakapofuka utoe sadaka ya sala. Hakuna sadaka ya sala. Inasema ukisha kufa kinachofuata ni hukumu ya mwisho. Ndio maana tunatangaza habari za Yesu bila woga, tena kwa ujasiri mkubwa, kwa sababu Yesu nimemwona, nina hakika naye. Kazi zake ni za ajabu, kila siku anatenda miujiza. Yesu anafanya mambo makubwa ambayo hakuna daktari yoyote duniani awezaye kutenda. Ni mwanaume Yesu pekee. Biblia inasema siku za mwisho takuwa nyakati za hatari sana, na majira ya Yesu kurudi yameshaanza kuonekana waziwazi. Yesu alisema nyakati za mwisho mtaona haya na haya. Leo tunashuhudia. Niona kitu cha ajabu sana mwezi uliopita, nikasema Tanzania imeoza. Laiti wanaotawala wangeachia moyo wachungaji tuhubiri mabarabarani, masokoni, maofisini, ingalau labda Tanzania ingepona. Nilishangaa kuona kwenye mtandao kijana wa kike na kijana wa kiume amemwoa dada yake, walionyonya ziwa moja. Anatangaza kwa uhuru, haogopi chochote, anapigia amepata mke kwa amebeba laana. Leo mtu anamuoa mama yake mdogo. Wewe unaona kuna sherehe nyingi, wewe unafurahia. Yesu Kristo anarudi upesi. Yesu anarudi wapendwa, vita mahali mahali. Yesu alisema ni dalili za kurudi kwangu wanangu, kesheni muombe. Watu wanadanganya wanawake watatu, wanawake wawili, mwanaume kwa mke mmoja ni ujinga. Biblia inasema duniani kote, hata hesabu ya kawaida ya mtu ambaye hajaenda shule, duniani kuna watu wawili peke yake. Hesabu nyingine ni za wanasiasa. Kuna mtu mume, kuna mtu mke, kuna kijana wa kiume, kuna kijana wa kike, kuna mtoto wa kiume wa kike na mtoto mdogo wa kiume. Duniani kuna watu wawili peke yake, hakuna watu wawili. Biblia inasema wakati Mungu ameumba Adamu, alimpatia mke mmoja, akamwambia huyo ndiye utakayeishi naye. Walipoanza kuishi baadaye wakakosea. Ole wako kutendea dhambi kwa siri. Yesu anarudi. Unaingia kanisani mguu mmoja mbele, mwingine nyuma, unajibu hapa pana nini, unajaribu. Ingia kwa Yesu mzima mzima, ingia kwa Yesu na moyo wako na akili zako na nguvu zako, ndipo Bwana Yesu atakuwa mwokozi wa maisha yako. Haleluya! Yesu Kristo atabaki kuwa Bwana hata usipoamini. Ukiamini, usipoamini, bado Yesu atakuja tena, maana wako walio tayari wanakuwa na Mungu.
Oh, haleluya! Yesu atarudi tena, iko siku moja tamulaki mawinguni. Haleluya! Namngoja kwa hamu Mwokozi, atakuja kuwachukua wale waliomwamini. Kama wewe unabeza, endelea kubeza, lakini Yesu anarudi. Kama wewe unalewa, endelea kulewa, lakini Yesu anarudi. Unaendelea na uzinzi wako, endelea sana, lakini Yesu anarudi. Endelea na ukahaba wako, endelea sana, lakini Yesu anarudi. Ukiwa jambazi, endelea sana na ujambazi, lakini Yesu anarudi. Haleluya! Yesu atarudi, Yesu atarudi tena. Anasema siku za mwisho ni siku mbaya, siku za hatari sana. Watu wamebaki wanaamini mataulo. Ukimaanisha narudi, narudi, narudi kutoka sasa. Bwana, sikia, tunapoita mwenye teso, sikia shauku ya Bwana kukugusa saa hii.